Je, unajua kuwa kutenganishwa na familia yako au watu unaowapenda inaweza kukusababishia matatizo ya kiafya? Wataalamu wa afya wanahoji kuwa utendakazi wa mwili wako una uhusiano mkubwa na mwenendo wa hisia zako. Karibu katika makala ya Siha Njema, leo tukiangazia swala la utengano kama chanzo cha matatizo ya kiafya. Mimi ni Carol Korir. Katika makala haya tupo kwenye kambi ya wakimbizi ya Kakuma iliyoko kaskazini mwa nchi ya Kenya na nyumbani kwa zaidi ya wakimbizi 300,000 kutoka mataifa ya Sudan, Sudan Kusini, Somalia, Burundi, Uganda, DRC, Ethiopia na hata Eritrea. Wao kwa sababu ya mizozo, vita, walilazimika kukimbia nchi walikozaliwa na kuacha familia zao pendwa kuja kuishi kwenye kambi ya wakimbizi na watu wageni. Tulizungumza na mkimbizi mwanamama ambaye sehemu yake ya familia iliangamia wakati wa mzozo. Tangu alipowasili Kakuma hajawahi kuishi maisha ya kawaida na amepata changamoto kadhaa za kiafya.
Ambia anitafutishe kupata hao watu wangu niwaone. Mi saa hii nasikia vibaya sana. Saa hii niko na ugonjwa wa presha kwa ajili ya hao watu. Sijaona hao watu wangu, sijaona wengine huko Burundi. Niko na shida nyingi. Na saa hii niko na shida, nalala nashituka, nashituka. Niko na shida mingi, sijilali vizuri. Hiyo hapa mahali naishi, wizi walikuja jioni wakakata nyumba yangu, wakapeleka kila kitu na nguo ya watoto na yangu wakapeleka. Mimi sijui mtu anifanyia hiyo kitu. Hapa ni mtu mwenzangu alishanambia kuta mama, mi nikiishi huko Burundi nilishona. Nishamwambia huo mama, mi nikiishi huko Burundi nilipoteza kila kitu chochote, nisaidie. Alisema mama, kuja hapa ushone, nikipata kazi nilikwambia ukuje ushone hapa, pate sabuni, upate pesa, uzie kangumu mtoto ile lindazi, wala uze chumvi, pelekee watoto nyumbani. Huyu mtu ananisaidia sana, na saa hii sina kitu cha kumpea pesa ya mwezi.
Katika kambi ya Kalobeyei ambapo wakimbizi wanaishi pamoja na wenyeji, yupo Faustina, si jina lake halisi, naye anaelezea changamoto alizopitia baada ya kulazimika kukimbia mizozo nchini DRC na kuacha familia yake nyuma. Tofauti hata hivyo, tangu asaidiwe kurejesha mawasiliano na familia yake kupitia mradi wa kuunganisha familia zilizotengana unaotekelezwa na Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC na Kenya Red Cross, hali yake imeimarika.
Namwambia sasa, nilitumana, uliniambia nende Red Cross nitapata wandugu zangu. Sahii sasa nilituma barua na bado haijafika. Ananiambia usikate tamaa, itakuja tu. Sasa nilikuwa nikipigia simu huyu dada. Huyu dada anafanya na Red Cross, namuuliza bado majibu, ananiambia bado. Sasa hiyo kuona nikakuwa na huzuni hapa, hata watu ya DRC wanajaribu, lakini mimi nakaa tu nikilia tu. Nikilia tu, ananiambia nasema ndugu zangu sijui wako wapi, nitakaa aje hapa, sina wazazi, sina nini, wazazi wetu wamekufa na wandugu wenye nilikuwa nao ndo wale tumepoteana. Sasa hiyo ilikuwa nilikaa na huzuni sana, lakini tu venye niliandika barua, barua ikakuja, nilifurahi sana kusikia wandugu zangu wako. Hata ningepata ngizi wa ndugu yangu wakuje hapa, naweza furahi sana. Mimi nilifurahi sana kuona nimepata wandugu zangu, nilifurahi kabisa kabisa. Kufurahi, nikaona hapa nimepata wandugu zangu, sasa naweza kuongea nao, nawauliza habari ya huko, wananiambia, sasa nafurahi sana. Sasa nilienda karibu mara tatu, niko tu nafuatilia. Baadaye tu nimekaa nikasema hata sitafuatilia tena. Ndio nikaona tu surprise huyu dada akakuja. Kakuja kunitafuta. Kupata familia yako unafurahi sana juu pale hautakuwa na stress ya kwanza, utakuwa ukiasiliana nao, unasikia habari ya nyumbani ikoaje, utasikia, utakaa tu kama uko karibu nao, hata kama wako mbali, lakini utajisikia mzuri sana, unajua niko karibu tu nao, hata kama wako mbali, lakini utajua niko tu karibu na ndugu zangu. Hivyo pale ya kukaa peke yako. Na unaanza kushughulikia vitu zingine, lakini mimi najua ndio familia yangu pia iko. Naweza kuwa hata nikuwe na hiyo motivation ya kusema acha Nifanye hivi, nifanye kazi. Mimi najua hata nikifanya kazi nikipata hata mshahara kidogo naweza tumia hata ndugu zangu. Lakini nilikuwa hata nikipata kazi nitapatia nani hata na ndugu zangu hakuna. Lakini sasa naweza pata bidii. Hiyo bidii ya kufanya kazi, najua nafanya kazi hata ndugu yangu anaweza nililia huku kuko vibaya, nitumie hata 1000 naweza msaidia. Na kwa wale wote wamekata tamaa, naweza waambia wasikate kitumaini ya kuona eti wandugu zao hawajawajibu. Inaweza kaa hata mwaka na baadaye watakuja kuwajibu. Wasikate matumaini kabisa. Juu hata mimi nilikuwa nimekata tamaa na nimeona baadaye barua ikakuja na nikaona wandugu zangu nimepata nani barua yenye wamenitumia. Nao wasikate tamaa hivyo hivyo. Waendelee tu kutuma, hata tuma mara 5, lakini nao tu mimi najua wandugu zao watapatikana.
Mary Muteti kutoka Kenya Red Cross tawi la Kakuma naye anakiri mpango huu maarufu Restoring and Maintaining Family Links unafanya kazi.
Familia mingi kambini wameungana sana na familia zao kupitia hizo njia zote, na wanasikia vizuri sana, wanafurahi sana, na hivyo inawafanya wanakuwa free kukaa kwa kambi kama wako stable, kwa sababu mtu anajua familia yake mahali ambapo iko salama. Wanafanya kazi zao kwa kambi vizuri, wakijua kwamba familia zao ziko salama na wanaweza kuja kwa Red Cross offices kwa kambi na waongee na familia zao, ama Red Cross iwatafutie familia zao na waweze kuongea na familia zao. So tunawafanya wanasikia vizuri sana, wanasikia wako sawa, wako very comfortable, hata their mental health inakuwa salama, hawakui affected psychologically, hawakui na trauma, hawakui na shida ya mental health, kwa sababu wanajua familia zao ziko mahali fulani na tunaweza wasiliana na familia zetu kupitia Kenya Red Cross. Unganisha familia mingi sana ambayo wanawasiliana na familia.
Mariko Ikov kutoka ICRC anaelezea namna ambavyo mtu kutenganishwa na wapendwa wake inavyoathiri familia kisaikolojia, kiuchumi na kimaendeleo.
Every missing person, there's a family living in anguish and uncertainty, and the emotional pain of not knowing what uncertainty, and the emotional pain of not knowing what happened to a beloved one should never be forgotten.
Nyuma ya kila aliyepotea kuna familia inayoishi katika kilio na kutokuwa na uhakika na uchungu wa kihisia wa kutojua kilichomtokea unayempenda haifai kusahaulika.
What happened to a beloved one should never be forgotten.
Tumeungana pia na mshauri nasaha kutufafanulia hali hii.
Kwa majina Kagondo Junior, mimi mshauri nasaha. Wakati tunapozungumza mambo ya kutenganishwa, ni muhimu tuweze kujua kuwa binadamu ni watu ambao tunasema ni social beings. Kwa hivyo kuna ule uhusiano kati ya wao na jamaa zao, wapendwa wao, na wakati watu wanatenganishwa ni hali moja ambayo inampa mtu wasiwasi, hali ya kiwewe. Mara nyingi wanajipata katika hali ya msukumo ambapo hawawezi kuendelea na maisha yao ya kawaida kwa ile njia ambayo inafaa. Wengi wanajipata na huzuni nyingi, na hapo ndipo afya ya kiakili inaanza kuzorota.
Je, kuna matatizo mengine ya kiafya ambayo hali hii pia inaweza kukaribisha ama kualika?
Ni kweli kabisa, kuna afya pia, mambo ya kwenye huzuni, tunapata mambo ya depression inaenda juu sana, kwani tunasema wakati mtu ameweza kutenganishwa na watu wake, ile hali ya kukuwa na hofu nyingi, unapata kuwa anajikosa, anapata kuwa pia ile mambo ambayo anapenda kushirikiana nayo kila wakati inakuwa imeguzwa kwa hali ya juu. Tunapata mwili wake pia unapata umekuwa na ile acidity inakuwa iko juu zaidi, na ni kumaanisha pia mambo na kusema zile kinga za mwili, kukuwa na ile tunasema ile kinga ambayo inaweza kusaidia kusipate magonjwa mengine, immunity inaenda chini zaidi, na ndio maana unapata mtu ambaye ako kwenye hii hali anajipata anapata homa au madhara mengine.
Je, kuhusu mambo ya shinikizo la damu?
Kweli kabisa, kwani wakati roho inapiga zaidi katika ile hali ya kushtuka kila wakati, unapata kuna wengine wanapata ile msukumo wa damu zaidi, kuna wengine pia wanapata ule ugonjwa wa kisukari, pia unapata the sugar levels zimeanza za kwenda juu. Wale wengi wako kwenye hii hali, wakipimwa baadaye unapata msukumo wa damu unakimbia zaidi, na ndio maana tunasema wengi wanakuwa affected na hii hali.
Kufikia hapo tunahitimisha makala ya Siha Njema kwa kauli hii: afya yako ni unachokula, unachofanya na hisia zako. Mimi ni Carol Korir, kwa heri.